Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Albushra TV Burundi, nuru ya Ummah.
Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami kitabih ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Ahbaba rasulil karim, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi. Ni haki waja Allah tuanze wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, kiongozi wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Jambo ambalo tunabudi kupandia ngazi Waislamu ni wasia. Wasia ambao nakuhusieni, kadhalika nikihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala, tuwe wenye kusikia na kutii, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, mara nyingi inabidi tukumbushane. Mara nyingi watukufu wa Islamu inabidi tukumbushane. Anapokutendea mtu jambo la kheri, huwa unakumbuka hiyo fadhila Muislamu. Tuna wenzetu waliotutangulia katika umma huu, wanafunzi, maswahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo yanasikitisha ndugu zangu Waislamu, wamekuwa kama vile ni watu wa kawaida, na usishangae anaweza akajitokeza mtu akayatoa matusi kabisa kwa hao maswahaba waliokuwa bega kwa bega na nabii wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumependa leo ndugu zangu tuitembelee hadithi moja ambayo itatufungulia mlango, ingalao tuvute picha kwa ufupi. Ndugu zangu, walifanya nini hawa watu mpaka ikafikia Allah juu ya mbingu zote saba kuwaridhia. Yaweza ikatokea Muislamu nafsini mwako ukaingiza kitu cha heshima ingalau kidogo kwa hao viumbe kwa jitihada walizozifanya. Kisomo chetu cha leo ndugu zangu, la tasubbu ashabi, si maneno yangu haya, ni maneno ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndio unwani ya Ijumaa yetu hii ya leo. Jamani, msiwatukani maswahaba zangu. Anatukataza Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokea Alimamu Bukhari kadhalika na Muslim kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anatuambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake alisema, la tasubbu ashabi, msiwatukani maswahaba zangu. Falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba, japokuwa mmoja wenu, Rasul anazungumza na haswa haya maneno yanatuelekea sisi, japokuwa mmoja wenu, si ambao tumekuja nyuma yao, japokuwa mmoja wenu yaweza ikafikia akajitolea katika njia ya Allah akatoa dhahabu zenye kulingana na ukubwa wa mlima. Mtume anasema pamoja na ukubwa wa mlima na wingi wa dhahabu, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, lakini pamoja na hicho kiwango kikubwa ametoa, hawezi mmoja wenu akafikia daraja ya kile ambacho sahaba alitoa chenye kulingana na mud. Mud ni kitu ambacho kinatolewa kwenye vitanga viwili, kwenye viganja viwili. Hebu fikiria uweke maharagwe hapa, hata kilo moja wakati mwingine haienei, bali Mtume akasema hamwezi mkawafikiria hata nusu ya kitanga. Watukufu wa Islam, haya yote Mtume anatuonyesha picha ya hao waliotutangulia maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. As-sahaba radiyallahu anhum, maswahaba ndugu zangu, hum afdalu jili fil ummati alislamiyya, ndicho generation, ndio generation bora, kizazi bora katika huyu umma wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lahum makanatuhum as-samiqa, wana nafasi yao ya hali ya juu, allati la yudahiha jilun akhar, daraja ambayo hakuna generation yoyote iliyokuja nyuma inaweza ikawafikilia hawa maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Fahum awwalu man amana billahi wa rasulihi, wao ndugu zangu ndio wa mwanzo kabisa kumwamini Allah na mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Haitoshi, wakapokea wahi wakausambaza, wakapokea sunna wakaisambaza, wakawa tayari kuzitoa mihanga nafsi zao kwa ajili ya hii dini. Ndugu zangu Waislamu, mtaniwea radhi kwa mujibu wa dakika, maana ninakimbizana na dakika, nione nitazungumza wangapi katika hawa, tutoe sura ili wakupe sura ya wengine katika maswahaba waliobaki. Sahaba wetu wa mwanzo ndugu zangu Waislamu, sahaba mtukufu Al-Bara ibn Malik radhiyallahu anhu. Wanamsifu wanawazuoni ya kwamba alikuwa ni mwenye mwili mwembamba, alikuwa ni mwenye hakunenepa, nywele zake zimejikunja kunja, hali ya kuwa ni Mwarabu, mtoto wa Madinatil Munawwara, yani katika Ansar, lakini alikuwa na umbile. Ndio hivyo tena, Allah anaumba atakavyo, hata mwenye kumtazama havutiwi na kumtazama. Lakini huyu sahaba ndugu zangu Waislamu, wallahi katika mubaraza 100, mubaraza ilikuwa ni vita za zamani zile ambazo wanaanza kabla kuanza vita, mmoja wa huku shujaa wa jeshi la kwanza na shujaa wa jeshi la pili wanakutania katikati, wanapambana ili kupandisha hasira ili vita ianze. Sasa mubaraza 100, Al-Bara ibn Malik radhiyallahu anhu aliangusha vichwa chini, vichwa 100 vya makafiri, yeye peke yake. Lakini tuache hayo, njoo pamoja nami ndugu yangu Muislamu uone jitihada walizozifanya wenzetu maswahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukio ambalo napenda tuzungumzie lilianza tu baada ya kifo cha mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
Ambapo makabila mengi ya Waarabu walianza kuritadi, yakhrujuna min ad-din, wakawa wanatoka ndani ya dini kama vile walivyoingia makundi kwa makundi, wakatoka makundi kwa makundi. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, khalifa wa kwanza wa Kiislamu, aliandaa jeshi 11 za kwenda kupambana na makundi ya wenye kuritadi. Nguvu ziligawanyika ndugu zangu. Katika hayo makundi ya walioritadi, kundi ambalo lilikuwa shupavu, kundi ambalo lilikuwa na idadi kubwa, kundi ambalo lilikuwa na silaha nyingi, kundi ambalo lilikuwa na watu wapiganaji hapana kawaida, 40,000, ilikuwa ni kundi la jamaa mmoja aliyejiita kwamba ni Mtume Musailimatu al-Kadhab. Huyu jamaa na Banu Hanifa, familia yake. Ndiye maana ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha na fitna za ukabila, fitna za ukabila, fitna za ukabila. Akasema dauha, acheni, achilieni mbali hayo, fa innaha muntina, hiyo ni muozo, ni kitu chenye kimekufa kikaoza, hukumu yake ni kuzikwa. Walimfuata, wanamjua kwamba ni muongo, lakini wanamkubali ati kwa kuwa ni mwenzao tu basi. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu akatuma kikosi cha kwanza kinaongozwa na Ikrimatu ibn Abi Jahl radhiyallahu anhu. Utashangaa, wallahi yukhrijul hayya min almayyiti, Allah anaondoa kizima na kilichokufa. Kusikia Abu Jahali mtoto wake ndiye alikuwa anaongoza jeshi la Kiislamu. Ikrima aliufanyia dhulma Uislamu, lakini baadaye alifuta dosie ya mwanzo yote, akarekebisha, akawa mtu mzuri na akawa tayari kuipigania dini ya Allah. Jeshi lake lilivyokwenda, ndugu zangu, halikufua dafu mbele ya jeshi la Musailima. Wakarudi Madina. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu akaona kwamba hali ni nzito. Baada ya kuipata ripoti, akaandaa jeshi limeandaliwa haswa na maswahaba wa Maka na Madina, na ndio walikuwa wamebakia wengi katika Uislamu, Maka na Madina na watu wengine wa karibu. Ndio akaliandaa, akampa kiongozi ambaye hajapata kushindwa hata mara moja kwenye vita, Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, ongoza ili jeshi. Miongoni mwa wapambanaji, miongoni mwa majeshi akawa yemo Al-Bara ibn Malik radhiyallahu anhu. Allahu akbar. Jeshi likenda, ndugu zangu Waislamu, wakaingia uwanjani kwa mara ya kwanza, ili jeshi la pili, lakini halikufua dafu mbele ya jeshi la Musailima, mpaka Khalid akachanganyikiwa, kwani kuna nini huyu jamaa na vitu gani? Akalirudisha jeshi nyuma, akalipanga vipya vipya kabisa. Muhajiruna fasi yao, maswahaba waliotoka Maka, Ansar fasi yao, kila watu fasi yao, na kila mmoja wako na bendera. Akawaambia haya, turudi tena uwanjani mara ya tatu. Wallahi jeshi la Musailima lilikuwa pale pale kwenye pozisio zao, wala halikurudi nyuma. Hapo ndugu zangu Waislamu wakaona sasa hapa kuna hatari, kuna hatari. Limepoteza watu wengi, washirikina wamekufa wengi, lakini hawarudi nyuma, bali wanasogea mbele mpaka walilifikia hema la kamanda wa jeshi ambaye ni Khalid, wakaling'oa, mke wake akashikwa mateka, wakataka kumuua, akasalimika kwa kuombewa msamaha na mmoja katika jeshi la Musailima. Wakaona hapa kuna hatari, huyu jamaa hatoishia hapa, ataingia na Madina na Uislamu hautosimama tena. Walivyoona hicho, ndugu zangu Waislamu, na hii ndio tofauti ya kwanza kati yetu sisi na maswahaba. Wao ilikuwa wako duniani kwa ajili ya dini, na sisi tuko duniani kwa ajili ya nafsi zetu na wake zetu na watoto zetu na familia zetu. Tumeachana watukufu Waislamu. Ndio maana huwezi ukajua thamani ya sahaba. Allahu akbar. Khalid akarudisha jeshi nyuma, akalipanga vizuri. Walivyorudi turi nyingine, wakaona jeshi la Musailima liko pale pale. Hapa ndugu zangu, maswahaba walianza kufanya al-khawariq. Khawariq ni mambo ambayo yasiyokuwa ya kawaida wanayafanya kwenye uwanja wa vita, na haya waliyafanya mara nyingi kwa ajili ya hii dini. Ndugu zangu Waislamu, akajitokeza sahaba wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Thabit ibn Qais radhiyallahu anhu, ambaye ni katika sahaba aliyejitokeza anaongoza mbele na watu wake wako nyuma yake. Cha kwanza alichofanya ndugu zangu Waislamu, Hamilu liwai al-ansar, huyo alikuwa anabeba bendera ya maansar. Cha kwanza alichofanya tahannat, yatahannat, kachukua mafuta uzuri akaanza kujipulizia. Wayatakafan, na alikuwa na kinguo chake cheupe akaanza kujifunga kwa mfano wa sanda. Wa hafira li nafsihi, na akachimba shimo. Anasema mwa hili shimo mimi ikibidi kuanguka nitaangukia mwa hili shimo. Nifate vizuri usikie jitihada walizozifanya hao wanaume wale ambao Allah aliwataja ndani ya Qur'ani, minal mu'minina rijalun, miongoni mwa waaminifu wako wanaume. Allahu akbar! Kachimba na shimo, wallahi aliingia ndani ya lile shimo, alipambana, hawezi kurudi nyuma mpaka akaanguka, nafsi yake ikahama. Akajitokeza sahaba wa pili, ndugu zangu Waislamu, Zaidu ibn al-Khattabi akhu Umara ibn al-Khattabi radiyallahu anhu. Zaid ibn al-Khattabi ndugu yake na Umar ibn al-Khattab, naye alijitokeza ndugu zangu, akapambana. Mnasikia huyu ni katika muhajirina waliotoka Maka. Alipambana mpaka nafsi yake ikahama, akaanguka. Akajitokeza kijana mwingine, kijana mdogo anaitwa Salim Maula, ambaye alikuwa ni kijana mdogo, watu wanaogopa, lakini anaongoza jeshi. Walilelewa vijana malezi ya kidini. Sio leo vijana wetu wamelelewa malezi ya mpira, malezi ya sinema. Kijana hautamkuta amechangamkia mambo ya dini, bali utamkuta sehemu zingine ndio kwenye amejificha huko. Salim huyu kijana mdogo, Maula Abi Hudhaifa, aliachwa huru na Abu Hudhaifa, akajitokeza. Ndugu zake nyuma yake wakawa na wasiwasi, wanamuona jinsi anakwenda kama vile mwenyewe amezembea, wakamwambia tunauoga wewe, adui anaweza akapita hapo. Aliwajibu maneno akawaambia, in utitu min qibali fabisa hamilul qur'ani ana akun. Akamwambia wallahi, ikiwa adui atapita kwenye mimi niko ndipo patikane udhaifu nafasi yangu, basi nitakuwa mimi sikubeba kitabu cha Allah vizuri. Hafidhul Qur'an, Qur'an iko kichwani, yuko na uwanjani, kwa uwanja wa vita, anawaambia wenzake tulieni. Alipambana ndugu zangu mpaka dakika ya mwisho akaanguka chini, akamwitika Allah tabaraka wa taala. Haya yote ndugu zangu yalivyotokea, Khalid akaona kwamba hali imekuwa ni nzito. Ndipo ndugu zangu alipogeuka akamtazama huyu sahaba tunamkusudia Al-Bara ibn Malik al-Ansari radhiyallahu anhu. Nasikia hata mwe kusema radhiyallahu hamsemi, maana daraja ya maswahaba bado haijaeleweka. Mnaisema kiroho, wengine wamekaa kimya tu. Tuna maadui zetu ambao mashia wameshaingiza na mikrobi. Ndio maana unaona Waislamu wengi leo thamani ya maswahaba hawana. Ndio maana tumeamua ndugu zangu, madarasa ya akida tuwe tunakumbushana ili turejee kwenye msimamo wa sahihi kabisa. Ndiyo Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu akamgeukia kijana, iltafata ila al-Bara ibn Malik wa qala, Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu akamgeukia Bara akamwambia, ilaihim ya fatal ansar, haya sasa wape vitu vyao, lugha yetu hiyo, wape mambo yao, waonyeshe wewe ni nani na kikosi chako, ewe kijana wa Kiansar. Al-Bara ndugu zangu akawageukia ndugu zake wa Madina, akatoa diskurs fupi lakini yenye maana iliyokuwa nzito. Ya mashara al-ansar, akamwambia enyi ndugu zangu kutoka wa Madina, enyi maansar, enyi maansar, la yufakiranna ahadun minkum birrujui ila almadina, asipimi hata mmoja wenu kufikiria tena kwamba atarudi Madina. Futa hiyo fikra. La madinata lakum ba'da hadha alyawm, hakuna tena cha Madina leo. Fa innama huwa Allahu, leo ni Allah au aljanna au tunaingia ndani ya pepo. Asifikiri mmoja wenu kurudi nyuma. Bara ndugu zangu aliruka kama simba, akaingia katika jeshi la Musailima, akaanza kupasua safa mpaka pozisio za jeshi la Musailima zikaanza kuyumba, zikaanza kuyumba mpaka jeshi la Musailima likalazimika kurudi nyuma. Al-Bara ibn Malik radhiyallahu anhu. Walivyorudi nyuma ndugu zangu, lajau ila alhadiqa, wakakimbilia kwenye bustani ambayo kwa tarikh waliliita hadiqatul maut, bustani la kifo, kutokana na matokeo yaliyotokea hiyo siku. Wakakimbia, ilikuwa ni bustani kubwa, limezungukwa na ukuta mrefu, halafu pana mlango ndugu zangu.
Maswahaba wakajikuta wako nje, Musailima na jeshi lake wako ndani. Hapa vita tena ikageuka, hali ikawa nzito kwa Waislamu, hawana namna ya kupigana, mishale na mikuki inawadondokea juu yao kama vile matone ya mvua. Hapa ndugu zangu Waislamu, Al-Bara ibn Malik radhiyallahu anhu alijichomoza kwa mara nyingine, akawaambia ndugu zake, ya qaum dauni ala tursin warfa'u tursa ala rimah. Sikiliza matokeo. Bara ibn Malik akawaambia ndugu zake, jamani, hali hapa ni nzito, hatuwezi kupigana mpaka tufungue huyu mlango, na mlango umekalea yake yuko kwa ndani, kufungua ni mpaka uingie. Sasa jamani, mlisikia mwanzo alikuwa ni mwembamba, akawaambia dauni ala turs, niwekeni kwenye ngao. Tunaita si Warundi inginzo, ile ngao wanakuwa zamani wanaitumia hivi, ukipiga mishale wanaziwia, ukipiga panga wanaziwia. Akawaambia mimi nitapanda kwenye hii ngao, halafu nyinyi mtaiinua kwa mikuki, kisha muirushe kariban, karibu ya mlango wa kuingia mwa ile, karibu ya mlango wa ule ukuta, mnirushe kwa ndani. Allahu akbar, wallahi. Alafu anakuja Shia, wallahi Waislamu wamekaa kimya, anawatukana maswahaba, watu wanasikiliza, wengine wanasema ni hikma bwana, tukumjibu, tumetumia hikma. Hakuna hikma, ni uoga. Wallahi kuwatukana hawa maswahaba ni dhulma ya hali ya juu. Ndiyo maana Mtume akatukataza, akatuambia hata mfanyeje hamwezi kufikia wema waliofanya hawa maswahaba. Nifungeni mimi, niwekeni, nitaninginia mimi kwenye ngao, muirushe karibu ya mlango, halafu mimi mle ndani ni kimoja tu, ima shahada, ima nife kwa ajili ya Allah, au aftaha albab, au nitafungua mlango tu. Walikuwa wanamjua. Ukisikia hii hali utaelewa ya kwamba katika maswahaba, mimi mwenyewe nimeiona kwa akili yangu, nikaona kumbe miongoni mwao palikuwa waakrobat, watu wanafanya akrobasi. Tizama uswahaba kurushwa angani. Wanatuambia kwenye kitabu Suwaru min Hayati Sahaba, fanazala alaihim nuzula saiqa, aliteremshwa baada ya kurushwa, alianguka juu ya vichwa vya washirikina kama radi, wallahi. Na tahamaki, fumba na kufumbua, vichwa 10 vya washirikina ameviangusha, hatta fataha albab, wallahi alipambana mpaka akafaulu kufungua mlango. Yumo ndani mbustani la majeshi, walikuwa watu zaidi ya 40,000. Akaufungua mlango. Subhanallah. Baada ya kufungua mlango, ndugu zangu, fatadafaqa almuslimuna, kikosi ilikuwa nje kinasubiri kwa hamu. Waislamu walimiminika mle ndani, wengine wakapata fursa ya kupanda kwenye kuta mpaka wakaingia mle ndani ya ngome. Walipambana na washirikina kwa kiwewe. Washirikina walijikuta zaidi ya watu 20,000 wameuliwa, wengine wakakimbia mpaka maswahaba wakamfikia Musailimata al-Kadhab, wakamuondoa kichwa, mzizi wa fitna ukawa umekwisha. Walikwenda kumtizama kwenye amelala Al-Bara ibn Malik, mwili mzima ana makovu zaidi ya 80 ya mishale na mikuki na mipanga, lakini yote haya kwa ajili ya hii dini hayakumfanya avunjike moyo. Alihakikisha ameufungua mlango na ushindi ukawa katika mikono ya Waislamu. Na ndiyo maana Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu alisimamia malezi, alisimamia matibabu ya kumtibu huyu sahaba Al-Bara ibn Malik radhiyallahu anhu mpaka gisi alivyopona. Ndugu zangu Waislamu, matokeo kama vile haya yanakufundisha kitu gani? Wallahi, matokeo kama vile haya yanakuachia nini ndugu yangu Muislamu? Hauwezi ukavuta hii picha uwaone wenzako jitihada walizozifanya kwa ajili ya hii dini. Leo mimi na wewe tumeshindwa hata kutoka jasho kwa ajili ya Uislamu, jasho imetushinda. Seuze damu. Wenzetu walitoa mambo matatu ya muhimu. Walitoa wakati wao, wakatoa mali zao, wakatoa na nafsi zao. Nafsi ilikuwa inatokea vita moja, wallahi, katika mji wa Madina. Wakirudi kutoka vitani, unaingia mjini tayari kuna wanawake zaidi ya 80, majina yamebadilika. Walikuwa wanaitwa wake wa fulani, Hivyo wanakuwa wanaitwa wajane wa fulani. Watoto zaidi ya 200, majina yamebadilika, wanakuwa ni mayatima kwa vita moja tu. Lakini yote haya ndugu zangu hayakuwavunja moyo ili warudi nyuma waache kuitumikia hii dini ya Allah tabaraka wa taala. Huwa najiuliza ulizo ndugu zangu Waislamu, katika maulizo matatu ya kaburini, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Ili ulizo la pili, sichukua haya mawili, ili ulizo la pili utapoulizwa ni ipi dini yako, utajibuje ndugu yangu Muislamu? Kwamba ni Uislamu ndo unafikiria? Utakuwa umeulizwa uliufanyia nini Uislamu? Hebu fikiria na uiulize nafsi yako, leo ukifa ni kitu gani ambacho utaweka mbele chenye uliufanyia Uislamu? Hakuna dini ya mpodo ya kuingia kusali unatoka unakwenda, hiyo hakuna ndugu zangu. Dini ni muhanga, na ndiye maana Allah akatangaza walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah anatangaza walladhina jahadu fina, waliofanya mihanga kwenye njia yetu, waliofanya jitihada kwenye dini yetu, hao tutawafungulia milango yote ya kheri hapa duniani, kaburini na siku ya Kiyama. Na hakika Allah yuko pamoja na wenye kutenda mema. Hakuna dini ndugu zangu ya kusali na kutoka, hiyo hakuna. Bara ibn Malik ndugu zangu aliumwa akauguzwa mwezi mzima, na Allah tabaraka wa taala akamruzuku kupona. Watukufu wa Islam, tokeo lake la pili ntalazimika kuliacha, nende kwa sahaba mtukufu Abdullahi ibn Hudhafa. Usikie radhiyallahu an, umsikilize sahaba huyu matokeo yaliyomtokea ambaye atakushangaza. Wallahi, Abdullah ibn Hudhafa ndio sahaba pekee katika maswahaba wa Mtume. Allah alimpa fursa, Uislamu ulimpa daraja ya kukutana na viongozi wawili duniani wenye walikuwa wanaokopwa kama vile Marekani na Urusi. Kijana mdogo wa mjini, wallahi, Abdullah ibn Hudhafa radhiyallahu anhu. Abdullah ilikuwaje ndugu zangu Waislamu? Tokeo la kwanza la kuonana na mfalme Kisra wa Waajemi wa Wafursi, maana Uislamu ndio uliangusha, ulisambua Empire Perse ukaiweka chini, Waislamu ndio waliiangusha. Na ndiyo maana unaona Mashia wana chuki na Uislamu kwa kuwa ndio ilikuwa dola yao hiyo. Mashia, Empire Perse ile ya Waajemi, Irani, Iraki, yale maeneo ilikuwa ni eneo lao na ulikuwa ni utawala wao. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wakati wa ukhalifa wake ndio aliangusha huyo utawala. Ndiyo maana Shia ukilisema jina la Umar anatafuna meno. Sasa waliingia Muislamu kimgongo mgongo ili waupige vita Uislamu wamo ndani ya Uislamu. Na ndiyo maana hutaona Shia eti anaenda kumtolea mawaidha kafiri. Anamtafuta Muislamu ili amtoe Muislamu amuingize huku. Ndo asili yao tu, kila fasi wakenda hawatafuti wasiokuwa Waislamu, wanawatafuta Waislamu tu. Kwa nini ndugu zangu? Wana hasira na hii dini ndugu zangu Waislamu. Abdullah ibn Hudhafa njia yake ya mwanzo ndugu zangu alianza kuonana na huyo mfalme. Hiyo chokisa ninakiacha ni kirefu ndugu zangu wallahi, ambapo ilikuwa ni kupeleka barua za mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama kuwapelekea wafalme. Wakati wa mwanzo mtume alioita maswahaba akawaambia, jamani maswahaba zangu, msinijibu walivyomjibu Bani Israila Musa, idhhabu anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna, kwamba nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tumeikaa hapa kitako tumetulia tu. Msinijibu hivyo, nataka mnipelekee barua kwa wafalme wa ulimwenguni. Alikuwa miongoni mwa barua hizo zimeandaliwa, barua ya kwenda kwa mfalme Kisra, na alichaguliwa Abdullah ibn Hudhafa ndiye aipeleke hii barua. Adhahibu fihi, mwenye kwenda katika huyo msafara ndugu zangu, alikuwa anahesabiliwa ya kwamba ni mafqudun, huyu hatorudi. Walaidu minhu, na mwenye kurejea katika huyo msafara anahesabiliwa kwamba ni mauludun, kazaliwa vipya. Maana walikuwa ni wafalme wauaji makatili, lakini maswahaba hawakujali responsibility za Rasul, majukumu waliopewa na mtume waliyatekeleza. Abdullah ibn Hudhafa radhiyallahu anhu, fursa yake ya pili ya kuonana na mfalme wa Kiroma Kaisar Malik Rum Empire Rume walioisoma kwenye historia mnaikumbuka hiyo, iliangushwa na Uislamu. Huwezi ukaamini leo watu wengi anajidharau mpaka akiingia maidara huko anavua kofia asionekane kwamba yuko Muislamu. Majina watu wanageuza, alikuwa ni Juma anakuwa ni Jimmy, wakina Fatuma anakuwa ni Feteme, wakina Meje. Yaani mtu anageuza jina makusudi tu asijulikani kwamba ni Muislamu. Wallahi, sinye ya inferiorite, kuonyesha kwamba si ni madhaifu, sio sinye yetu, sio alama yetu hiyo. Muislamu jitukuze, tangaza Uislamu wako. Wallahi, sikilia hiyo historia. Kijana huyu, ndugu zangu Waislamu, alipewa hilo jukumu la kwenda wakati wa ukhalifa wa Umar bin Khattab, kaandaa jeshi la kwenda kupambana na Waroma. Mfalme wa Waroma, ndugu zangu Waislamu, alikuwa halali alipopata ripoti kwamba Waislamu wamejiandaa, na akapata ripoti kwamba wapiganaji wake sio watu wa kawaida. Akawakusanya makamanda wake akawaambia, jamani, mkipigana na wale Waislamu, Allah Allah, wenyewe mtakao washika wako hai, msiwaui, nileteni nao niwaone macho kwa macho. Wanamchanganya maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Walivyoingia vitani, ndugu zangu Waislamu, vita ikienda hivyo, pakawa baadhi ya Waislamu walioshikwa mateka, lakini wengi wao walikuwa ni tabiina, watoto wa maswahaba wa kumuona mtume. Aliyekuwa miongoni mwao aliyemuona mtume akaishi naye na alisilimu mwanzo mwanzo alikuwa ni Abdullah ibn Hudhafa. Huyu walimpeleka mpaka mbele ya kiongozi wao, wakamuonyesha bana, huyu ni katika wale wa mwanzo kabisa, wafuasi wa ndani kabisa wa huyo mtume wao Abdullah ibn Hudhafa. Nadhara maliku Rum ila Abdullah ibn Hudhafa tawilan. Wallahi yule mfalme alimtazama muda mrefu, yuko simple tu, hana mambo ya maajabu, yuko simple. Ndio maana nguvu ya Muislamu sio kwamba mpaka ionekane kwa macho, lakini nguvu yetu ya mwanzo ni hapa kwenye roho. Ukiwa uko vizuri hapa, mengine yote Allah anayamaliza. Mfalme akamtazama akamwambia, aridu alaika an tatanassara, mimi nina jambo nataka nikupendekezee. Kijana akamwambia, akamwambia mimi nakupendekezea utoke Muislamu uwe Mkristo, nitakuacha ujirudilie na nitakupa zawadi nyingi sana. Mwe mnasemaje wakati wetu sisi? Shia leo inawasumbua watu wengi kwa ajili ya ubwabwa. Ubwabwa wa roho zinakuwa juu. Unapikwa wali wa njano, wali sijua hivi, wali sijua hivi. Mtu anafunga kitambaa cheusi hapa, anakwenda hapo barabara ngapi pana kanisa lao hapa. Nini cha mimi sio miongoni mwao, naenda tu kula tu, wakina mchumia tumbo. Tumbo linawahangaisha. Sasa hawa ndugu zangu, patokeo matatizo sawa sawa, nani mtakuwa tayari kutangaza Uislamu? Abdullah ibn Hudhafa mbele ya mfalme wa Roma anaambiwa aingie Mkristo, wako tayari kumwacha na zawadi nyingi atarudi nazo nyumbani kwao. Faqala al-asiru fi anfatin, kijana akamwambia kwa lugha ya utukufu, akamtisha kwanza, akamwambia mfalme, waihak, ole wako wewe mzee. Anamwambia mfalme wa Roma, ole wako wewe, unaweza kunipendekezea mimi jambo la kunitoa ndani ya dini? Wallahi mimi kwangu kufa ni jambo ambalo ninalipenda zaidi ya mara elfu kuliko kutoka ndani ya imani yangu. Mfalme akamtazama akajua huyu mtu bado tu. Watu wengi leo wanasumbuliwa na vitu, akampandisha ngazi, akamwambia unajua kama sisi tuna ile kuchunga amana na sisi ni wa kweli, na kuahidi ukitoka mwa hiyo dini tunagawa ufalme. Nitapenda niwe na mtu mmoja katika watu ambao ameitingisha dunia awe katika jeshi langu, nitafurahi toka mwa hiyo dini, tunagawa ufalme. Kijana akamkatalia, akamwambia basi nitakuachia ufalme, mimi nitakuwa mshauri wako. Kijana akamkatalia. Mfalme kwa asira sasa akamwambia idhan aktuluk, maadama ni hivyo sasa mimi nakuua, nakuua sasa. Akamjibu anta wama turid, fanya unachokitaka. Akaamrisha majeshi wake wale wapigaji mishale, wale le tireur d'elite, wale wenye wakipiga wakosei, wamsulubu kwenye msalaba, halafu wapige mishale kama vile wamekosea kwenye mkono, anapita juu chini kumtisha. Kisha anamsogelea mfalme, anamwambia unaona umekosewa hapa, sasa unasemaje, uko tayari kurudi mjini? Sahaba anaambia hapana. Anaambia pigeni kwenye miguu, mpitishe pembeni. Wanapiga pembeni. Anamrudia, anaambia uko tayari? Sahaba anaambia hapana. Njia zote ikashindikana. Akamwambia mteremsheni. Wakarudi barazani. Akaamrisha walete sefuria kubwa, ikajazwa ndani yake mafuta.
Ukakongwa moto sio wa kawaida wallahi. Sahaba anayaona haya mbele ya macho yake. Bali baada ya kukonga moto, mfalme akawaambia, niitieni watu, leteni wafungwa wawili humo ndani, katika wafungwa wa Kiislamu. Makadara akawaangukia wawili miongoni mwao mle, wakaletwa ndugu zangu, miguu haifiki chini. Mfalme akaambia, mchukueni huu wa kwanza mumtupe ndani ya moto. Kijana anaona yeye mwenyewe kwa macho. Wakamchukua ndugu zangu, mafuta yamechemka. Maswahaba radhiyallahu anhum jamia wakamdondosha ndani ya yale mafuta. Minofu inaenda fasi yake na mifupa inaenda fasi yake. Kisha mfalme anamwelekea Abdullah ibn Hudhafa, unasemaje, uko tayari kutoka? Abdullah akaambia, mimi niko pale pale. Akaambia, leteni ule wa pili. Wakamdondosha ndani ya mafuta, akachomeka sawasawa, akakaangika sawasawa. Mfalme akamuuliza, uko tayari? Akaambia, mimi niko pale pale tu. Falamma yaisa minhu, mfalme aliyoshindwa akakata tamaa, amara an yulqa fil qidr. Basi mfalme hasira kampanda, akaambia basi na yeye tupeni ndani ya ile safuria kubwa. Falamma dhuhiba bihi, alivyopelekwa huyu sahaba Abdullah ibn Hudhafa, damaat ainahu, macho yake mawili akadondoa machozi. Ndugu zangu Waislamu, akalia sahaba. Walivyoona amelia, faqala rijalu Qaisar limalikihim innahu baka. Kwa furaha wale majeshi wa Kaisar akamgeukia mfalme wao, wakaambia, mzee ameanza kulia huyu, alikuwa hajakujua wewe ni nani, alikuwa anakuchezea wewe, amelia. Wakafikiria kwamba ameokopa, ameyumba yumba, amepatwa na wasiwasi. Mfalme akaambia mrudisheni. Akaambia pendekezo langu ni lile lile, uko tayari kutoka Muislamu, mimi nikupe nusu ya ufalme, tushirikiane kuongoza hii nchi. Kijana akamwambia hapana, mimi niko pale pale. Bali akakataa ukweli wa kukataa. Mfalme akachanganyikiwa, akamuuliza sasa, wewe idhan ma abkak, kitu gani kinachokuuliza sasa? Kama wewe haulii kwa kuogopa kutupa mle, kitu gani kinachokuuliza? Akamjibu maneno ya ajabu, wallahi Waislam. Akamwambia mfalme, kinachoniliza mimi, kuntu ashtahi an yakuna li biadadin ma fi jasadi min sha'r anfus. Mimi nilikuwa nasikitika sana, nilikuwa na hamu mimi niwe na nafsi zenye kulingana na idadi ya manyoya yote yenye kwenye mwili wangu, nafsi zenye kulingana na idadi ya nywele zangu na manyoya yote yenye kwenye mwili wangu, nafsi nyingi. Kisha uchukue ya kwanza uitupe ndani ya moto, uchukue ya pili uitupe ndani ya moto, mpaka ya mwisho imalizike. Wallahi utanikuta msimamo wangu uko pale pale tu. Nachokitaka mimi siku ya Kiyama nijitokeze mbele ya Allah na hizo nafsi zote nimwambie Allah, zote nilizitoa katika njia yako. Allahu Akbar. Maswahaba, hicho ndio kinaniliza mimi. Sijalia mimi kutupa humu, hili ni jambo lidogo, nitatupa naona nitakufa sasa hivi. Ningekuwa na nafsi mimi zaidi ya nyele zenye zapatikana, manyoya yanapatikana kwenye mwili wangu, zote nizitoe kwa ajili ya Allah. Yule mfalme akachanganyikiwa. Maana wenzetu ndugu zangu, ilikuwa kumfukuza katika mji umempa fursa kwenda kufanya dawa, na ukimfunga umemweka uwanja wa itikafu, na ukimuua umempa shahada. Ndio alikuwa maisha yao hao ndugu zangu, radhiyallahu anhum jamia. Maisha yao alikuwa anazungukia hapo, we mfukuze, anaenda kufanya dawa, ukimfunga itikafu, ye na Allah anazungumza, anafanya ibada, ametulia. Ndio maana utakuta wanazuoni wengi waliandika vitabu wako gerezani, ndio fursa walioipata, na ukimuua ni shahada umempa. Mfalme akachanganyikiwa, asira ya mfalme ikaisha, amekosa adhabu ya kumpa, maana adhabu ya kifo ndiye adhabu ya mwisho. Fanadhara ilaihi nadharatan ghariba, mfalme akamtazama mtazamo wa kushangaa, akamtazama akaambia, basi nakuomba kitu kimoja cha mwisho. Kijana akaambia, haya, niombe hicho kitu. Akaambia, unaonaje antuqabbila ra'si, naomba kitu kimoja tu, nisogelee mimi niiname, unibusu tu kwenye kichwa hicho tu, nitafika na kuacha ujendee zako, nitafika na kuacha ujendee zako. Tizama roho za wenzetu. Akampa sharti mfalme. Mimi nawaza ingekuwa mimi wala wewe usingesema kitu, haya jongea jongea bana, nini, unafika unaondoka zako tu. Lakini swahaba Aliweka sharti mbele ya mfalme, akamwambia mimi niko tayari kukubusu kwa sharti kama utaniacha mimi na ndugu zetu wote Waislamu wenyewe wamefungwa huko, ukiniacha, ukituacha mimi niko tayari. Mfalme akainama. Sio swahaba ndo ajifikiri, mfalme ndo anajifikiri. Akainama, akaona huyu mtu sina kingine cha kumfanya. Akamwambia nimekubali, njoo. Swahaba akasema ndani ya nafsi, siri la kubusu tu, kisha wananiacha mimi na hasa ndugu zangu sisi wote wanatuacha, ya nini nisumbuke? Akaambia mfalme, sogea wewe, toa oda. Mfalme akasogea, akaambia inama, toa oda nyingine. Mfalme akainama, kisha akambusu kwenye kichwa. Mfalme alivyosikia hivyo akageuka akamwambia, basi leteni wale Waislamu wote, wewe kijana nenda nao mrudi kwenu katika mji wa Madina. Wakarudi salama salimini. Wallahi, walipofika Madina, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaisikia hii ripoti akasema, wallahi ni haki kwa kila Muislamu mwenye yuko hapa ambusu Abdullah ibn Hudhafa kwenye kichwa, wa ana abda'u bihi, na mimi ndo naanza. Akaanza kumbusu na wote wakambusu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Tutamalizia ndugu zangu baada ya kumshukuru Allah kwa mara tena na kumsalia mtume na hadithi moja ambayo ataipa sharhi na aya ambayo tutaipa sharhi. Allah tabaraka, mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kayasema maneno mazito ndugu zangu. Katika hadithi amepokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kaihasanisha hadithi hii Al-Albani radhiyallahu anhu. Mtume anasema, man sabba ashabi, atakaye watukana maswahaba zangu, fa alaihi la'natullahi wal malaika wan nasi ajma'in, atakaye watukana maswahaba zangu, laana ya Allah iwe juu yake, laana za malaika wote ziwe juu lake, na laana ya viumbe wote za binadamu wote ziwe juu lake, kwa kuchunga daraja ya maswahaba. Sasa ukiwaona wale jamaa wanatukana, jua hao ni wakina washalaaniwa hao. Au ukiwaona mashia wanafanya hayo, jua kwamba washalaaniwa. Na ndio maana Allah akaitoa aya katika suratu Al-Anfal aya 74. Sikiliza maneno aliyozungumza Allah, wallahi akiwasifa wa maswahaba. Allah akasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah anatoa sifa kwa maswahaba, walladhina amanu, wale waliomwamini Allah, wahajaru, wakahama, sifa ya pili, wajahadu, na wakapigana, fi sabilillah, katika njia ya tatu, sifa ya tatu. Ukitazama hizo sifa zinarejea kwa maswahaba kwanza, muhajirun waliotoka Maka, kisha Allah kaongeza walladhina awau, na wale ambao waliowapokea wenzao wakawapa nafasi na wakawanusuru, ambao ni maswahaba wa Madina, al-Ansar. Allah anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndo waaminifu wa kweli. Saini ya Allah kuhusu imani ya maswahaba. Alafu mtu anakwambia leo eti maswahaba wote waliritadi baada ya kufa Mtume. Subhanallah. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndo waaminifu wa kweli. Lahum maghfira, hao wako na msamaha wa Allah, wa rizqun karimun, na riziki iliyokuwa bora kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hatuna budi ndugu zangu Waislamu, baada ya haya ambayo tumeyasikia, Kuzipeleka sala na salamu kwa kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amri Allah wa hubban li rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.